Nimesema wala msiwe na shida, wala sihitaji diwani aje anikumbushe, ipo kwenye sera yangu. Maeneo yote serikali iliyowapora wananchi wakageuza kuwa ya hifadhi, maeneo hayo nayarudisha kwa wananchi mara moja. Nataka tulime, nataka tufuge, kwa sababu nchi hii imejaa uonevu wa ardhi. Kila unapokwenda watu wana malalamiko ya ardhi. Basi chukua ardhi, lima. Unachukua ardhi, unaambiwa hili ni pori oevu, hii ni hifadhi ya wanyama. Kwani sisi si wanyama? Na sisi ni wanyama. Kama wanatembelea miguu minne, sisi tunatembelea miguu miwili, na sisi tuna haki. Hizo haki za pundamilia na twiga nchi hii zinatoka wapi kuzidi haki zetu sisi raia? Lakini tumefika hapa kwa sababu tunawachekea. Hawajengi barabara, tunawapa kura, tunawachekea. Hawaleti huduma za maji safi na salama, tunawapa kura, tunawachekea. Ndio maana leo wamefika mahala wanaingilia mpaka uchumi kuchukua ardhi ambazo watu wangepata kipato. Anapelekewa mnyama, pundamilia anakula mpunga. Yaani wewe baada ya kulima mpunga na mahindi anapewa pundamilia. Ili iweje? Sera yangu iko wazi na kwenda kusitisha mipango yote ya serikali iliyopo ya kuchukua ardhi kuifanya kuwa maeneo ya hifadhi, iwe mbuga ya wanyama, iwe sio ardhi oevu, iwe pori la hifadhi na kadhalika, mpaka pale tutakapojiridhisha tuna ardhi ya kutosha kwa ajili ya kilimo, tuna ardhi ya kutosha kwa ajili ya ufugaji, tuna ardhi ya kutosha kwa ajili ya matumizi mengine ya kibinadamu, ndio tutahifadhi ardhi. Hatuwezi kuhifadhi ardhi wakachukua TANAPA wakati tunahitaji ardhi ya kilimo, wakati tunahitaji ardhi ya ufugaji. TANAPA anakwenda kumhifadhia tembo, TANAPA anakwenda kumhifadhia pundamilia. TANAPA kwa nini hawatuangalii sisi? Na ndio maana tatizo la umaskini nchi hii haliwezi kuondoka, na ndio maana tatizo la gharama kubwa za maisha nchi hii haziwezi kupungua. Maeneo yanayostahili kulimwa chakula kiongezeke sokoni, bei ishuke, wao maeneo wanayachukua wanayahifadhi. Ndugu zanguni, kwenye dunia ya leo mambo ni mawili tu, demand and supply. Ndio uchumi, ndio kanuni kubwa ya uchumi duniani, sio Tanzania tu, hata Marekani, hata Norway, hata Uchina. Demand and supply, mahitaji ya mwanadamu na upatikanaji wa mahitaji hayo ndio yanayoamua bei za bidhaa sokoni. Leo mchele unaotoka Mbarali ukiukuta Makambako bei juu, ukiukuta Makambako tu hapo bei juu. Kwa nini? Kwa sababu tunalima kidogo, mahitaji ya chakula ni makubwa. Sokoni kunakuwa na mchele mchache, watu wanagombaniana, wakigombaniana anayenufaika ni muuzaji, anapandisha bei. Ndio kanuni ya duniani, hakuna ujanja mwingine. Na tunashindwa kulima kwa sababu ardhi ndio hizo zinachukuliwa na TANAPA. Kingine kinachoongeza bei ni gharama za kilimo. Sera yangu mimi iko wazi ya miundo mbinu, iko wazi. Mambo ya kujenga barabara ya kutoka kwa mkuu wa wilaya kwenda nyumbani kwake ya lami, halafu barabara ya kutoka kwa mkuu wa mkoa kwenda nyumbani kwake ya lami, lakini barabara ya kutoka Rujewa kuja Ubaruku kuja Madibida, unakotoka mchele, unakotoka mpunga ya vumbi, hiyo ni sera ya CCM, sio sera yangu brother. Hiyo ni sera ya CCM, sio sera yangu brother. Barabara zijengwe maeneo ya uzalishaji ili pembejeo zifike kwa urahisi na kwa unafuu, na chakula kitolewe mashambani kiende sokoni kwa urahisi na kwa gharama nafuu. Mjini watasubiri kidogo, kama ambavyo na sisi vijijini tulisubiri kwa sana miaka 64. Barabara hii inayoingizia mamilioni ya pesa nchi hii kwenye mpunga, kwenye mahindi, kwenye ufugaji, eti ni ya vumbi, lakini barabara ya mkuu wa mkoa.
Kwenda ofisini kwake ni alami hiyo? Hapana, hizo ni sera za CCM, sio sera zangu. Ninatanguliza barabara za lami na miundombinu ya uhakika kwenye maeneo yenye uzalishaji, tupunguze gharama ya maisha kwenye nchi yetu. La pili, la tatu, nimesema ajira kwa vijana wenzangu, na hapa nasisitiza kilimo. Na ninapozungumza kilimo, vijana wenzangu, ninamaanisha sio kilimo hiki cha CCM. Tutalima, tutalima. Hiki kilimo cha CCM unatumia 100,000 kulima, unakwenda kuuza 40,000. Huo ni ushamba, huo ni unyonyaji, huko ni kupoteza uwezo na umahiri wa kufikiri sawasawa, kusaidia watu wako waondokane na umaskini. Tutakwenda kuwa na kilimo, tutaacha bodaboda wenyewe, tutakimbia kilimo, kwa sababu tutalima, na tutalima kisasa, na tutalima tukiwa na masoko, na tutalima tukiwa na bei nzuri. Mimi nimesema ilani yangu hapa, mimi sijazaliwa tu wakati wa uhuru kwamba mimi ni mtoto ninayeamini ujamaa na kujitegemea. Mimi ni mshikaji, siamini ujamaa na kujitegemea. Naamini kwenye uchumi wa soko huria lenye ushindani unaonufaisha mkulima. Acha watu waje wanunue mpunga hapo wanaotaka, acha kuwa dalali. Ni ya ushindani. Ukileta hapa wanunuzi wa mpunga 100, huyu atauza debe 200, huyu atasema 220, huyu 245, huyu 245 na senti 90, huyu hivyo hivyo. Mkulima umekaa tu unapiga moja moto moja baridi, unaangalia wanavyoshindana. Anayefika bei juu unamwambia chukua gunia 500 hizo hapo, kaingize pesa zangu benki hapo. Hilo uchumi kila kitu amkosi stakabadhi ghala, ushamba huo wataenda nao huko bana. Hayo mambo yameshaondoka nao Mwalimu Nyerere. Hiki ni kizazi cha sasa, tutaishi kisasa. Wafugaji mtafuga. Nataka mfuge, tuwe na viwanda vya ng'ombe nchi hii, tuwe na viwanda vya maziwa nchi hii. Leo tunaagiza maziwa kutoka Kenya, tunaagiza maziwa kutoka Afrika Kusini, nchi ya pili kwenye idadi ya wingi wa mifugo Tanzania.